Amani ya Mwenyezi Mungu ikufikia Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile salamu hizo zimfikie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ningependa kufikisha salamu vile vile kwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Katibu Mkuu Kiongozi, Engineer John Kijazi, majaji wakuu wastaafu, Mheshimiwa Agustino Ramadhani tumemwona pale, na Mheshimiwa Mohamed Chande Othman. Ningependa kufikisha salamu zangu vile vile kwa waheshimiwa majaji wa rufani waliopo, Jaji Kiongozi Dr. Feleshi, waheshimiwa majaji wastaafu wote wa Mahakama Kuu, Mahakama ya Rufani, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Profesa Deladus Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, kamishna wa maadili, mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama yuko, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa majaji wapya 6 wa Mahakama ya Rufani na 15 wa Mahakama Kuu. Mheshimiwa, salamu zangu kwanza ni za shukrani. Sehemu ya pili ya salamu zangu ni kuwapongeza majaji wapya, na pengine sehemu ya tatu tutaendelea kuelimishana mambo machache ambayo yatatusaidia hapo siku zinazofuata. Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, nakushukuru sana kwa shughuli ya leo. Kwa siku ya leo umevaa wadhifa mbili. Wewe kwa mujibu wa katiba ni mamlaka ya uteuzi na ulifanya kazi hii juzi tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu, na wewe pia kwa mujibu wa katiba ni mamlaka inayoapisha majaji, kazi ambayo umeifanya na kuwaweka majaji katika utayari wa kuweza kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, mamlaka yako ya uteuzi wa majaji wa rufani unatumia hasa mamlaka yako kwa mujibu wa kifungu au ibara ya 118 ibara ndogo ya 3 inayotamka kuwa majaji wa mahakama ya rufani watateuliwa na rais baada ya kushauriana na jaji mkuu na watatokana na wenye sifa za kuteuliwa kuwa majaji wa mahakama kuu. Mheshimiwa Rais, utanisamehe sana, mimi hupenda kurejea historia ya vifungu mbalimbali vya katiba kwa sababu vinatusaidia vile vile kujenga uelewa wa chimbuko ya kwa nini tunafanya shughuli kama ya leo. Mheshimiwa Rais, Mahakama ya Rufani ilianzishwa baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977 na kuilazimu Tanzania kufanya mabadiliko katika katiba kupitia sheria ya mabadiliko ya kwanza ya katiba ya mwaka 1979 ambayo ilianza kutumika kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1979. Sasa wakati walipokuwa wakijadili mabadiliko haya ya katiba, waligusia hiki kifungu ambacho umekitumia leo cha jaji wa rufani atateuliwa na rais baada ya kushauriana na jaji mkuu. Sasa wabunge, baadhi ya wabunge wakati huo walikuwa wanahofu kwamba huenda jaji mkuu wakati anamshauri rais atajaza watu anaowataka wao binafsi au wenye mtizamo kama wa jaji mkuu au ambao amewazidi werevu ili aweze kuwadhibiti au kuwateka kimawazo. Ningependa tupate somo ambalo waziri mkuu wa wakati huo Edward Moringe Sokoine alilitoa kuhusu mamlaka yako Mheshimiwa Rais ya kuteua baada ya kushauriwa na jaji mkuu. Alisema, na namnukuu, "Ndugu Spika, ningependa vile vile kusema juu ya suala lile ambalo sehemu fulani ndugu Mapunda, sio Profesa Mapunda tuliye naye hapa, lakini ndugu Mapunda wakati huo, kwamba jaji mkuu katika mahakama ya rufani ndiye anayeshauriana na rais juu ya majaji wa baraza la rufaa. Wakati huo mahakama ya rufaa waliita baraza la rufaa na kadhalika, na kwamba kuna uwezekano kwamba jaji mkuu anaweza akawapendekeza watu ambao wanaweza wakawa na mawazo sawa na yeye au pengine wasiwe na mawazo na uwezo zaidi kumzidi yeye na kadhalika. Ndugu Spika, ningependa hapa ieleweke vizuri sana kwamba katika mahali popote kisheria ilipotajwa kwamba rais anashauriana na mtu kuhusu jambo fulani, huyo mtu anashauri tu, lakini uamuzi si wake, ni yule anayeshauri. Uamuzi ni wa rais mwenyewe. Hapo alipiga makofi. Na rais anapoamua, ndugu Spika, anaposhauriana na mtu, ingawa ametajwa kwenye sheria, lakini hashauriwi na mtu mmoja, kuna vyombo vingine vingi vinavyomshauri. Akaendelea kusema, kwa hiyo anapima ushauri anaopewa, anapima huu, anapima ule, kisha anaona kwamba kutokana na njia mbalimbali za ushauri alizopokea, ushauri wa namna fulani unafaa. Kwa hiyo ndugu Spika, si kweli kwamba jaji mkuu akipendekeza tu kwamba huyu ndiye anakuwa, basi rais anakubali hivyo. Haiwezekani ikawa hivyo. Hata ikiwa hivyo, uamuzi si wa jaji mkuu, utakuwa ni wa Mheshimiwa Rais, na hivyo haitakuwa vizuri kumlaumu jaji mkuu isipokuwa yule aliyekubali ushauri. Maana ukishakubali ushauri ni wako, si wa yule aliyetoa ushauri. Na wakati huo kulikuwa kuna makofi kama leo. Ningependa kuwapongeza majaji wa rufani ambao wamepitia mchakato huo wote kuweza kumfikia Mheshimiwa Rais na kuweza kuona kwamba mnafaa kuwa majaji wa mahakama ya rufani. Ninaomba mjisikie kwamba mnafaa na mnaweza na mtaweza kufanya kazi bila hata kumwogopa jaji mkuu. Mheshimiwa Rais, mamlaka yako ya uteuzi wa majaji wa Mahakama Kuu yanatokana na ibara ya 113 ibara ndogo ya kwanza ya katiba, ambayo ikisomwa na kifungu cha 29A cha sheria ya uendeshaji wa mahakama, na hapa unashauriana na Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kwa bahati nzuri, wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama walikuwepo na ni mashahidi kwamba lile zoezi ambalo wamekuwa wakilifanya zaidi ya miezi 6 limefikia kuwapata majaji 15 wa Mahakama Kuu. Mheshimiwa Rais, ningependa vile vile kushukuru idadi kubwa ya majaji ambao umetupa leo. Nakumbuka wakati wa mashauriano, kuna siku moja ulinipigia simu ukaniuliza, Profesa, hivi unahitaji majaji wangapi ili kuweza kuhimili mlundikano wa ongezeko la mashauri mahakamani? Nikakujibu nikakwambia, mbele yako kuna majina zaidi ya 65. Naomba unipe angalau 30. Mheshimiwa, ulicheka sana. Ulicheka sana, ukanikumbusha, ukasema kumbuka, unapoomba idadi ya majaji, serikali ina gharama ambayo inatakiwa kuzingatia. Ukanikumbusha kuna gharama ya magari, kuna gharama ya samani, kuna vifaa muhimu vinavyotakiwa, kompyuta, laptops. Hawa majaji itabidi wapelekwe kwenye vituo mbalimbali, hiyo yote itahitaji gharama. Idadi ya majaji inategemea hali ya budget. Ukaniuliza tena, baada ya kusema hivyo unataka wangapi? Nikasema na kuachia wewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nakushukuru kwa kunipa hao 15, sio haba. Sio haba, kwa sababu imetuwezesha kuongeza idadi ya majaji kutoka 66 waliokuwepo asubuhi ya leo hadi kufikia majaji 81. Na leo asubuhi hao majaji wapya walivyokuja kunisalimia, walivyokuwa wakiondoka, nilimuomba jaji kiongozi ahakikishe kwamba wanafika kuapa wasitoroke, ili idadi yangu iwe nzuri tuweze kufanya kazi. Na nashukuru wote wamefika, wamekula kiapo na wako tayari kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, napenda kutumia neno ambalo wewe siku zote unalitumia, ambalo huwa tukija kuomba idadi ya majaji huwa unauliza, unatumia neno maximum utilization, kwamba hawa waliopo unawatumiaje? Na hiyo imetusaidia sana kuweka takwimu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na mahakama, ili unapotuuliza tunapotaka mahitaji tuweze kutumia nguvu ya takwimu kukushauri kwamba tuna mahitaji ya majaji. Na nashukuru ulipopata takwimu zetu, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunikumbusha kwamba hali ya idadi ya majaji ya Mahakama Kuu sio nzuri, hali ya idadi ya majaji wa rufani sio nzuri. Niko tayari, anza mchakato wa kuweza kuwapata majaji, na huo mchakato ambao tumeufanya umeweza kutusaidia sana. Sasa ujio wa hao majaji 15 leo utatusaidia sana, utashusha mzigo ambao kila jaji wa Mahakama Kuu anakuwa nao. Asubuhi ya leo mzigo ulikuwa kila jaji angebeba mashauri 568 kwa mahesabu hadi Disemba mwaka jana, lakini baada ya kuwapata hawa mzigo utashuka hadi 462. Ni mzigo ambao bado ni mzito. Kwa hiyo ningependa kukuhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa majaji waliopo wametumika to the maximum, na kuna sera mbalimbali ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba majaji wanapimwa kulingana na mlundikano wanaouondoa mahakamani, wanapimwa ni kwa kiasi gani wanabaki na mashauri ya muda mrefu. Vile vile tunatoa idadi ya kila jaji aweze kusikiliza mashauri angalau 220 kila mwaka. Vile vile tunabanana katika utoaji wa nakala za hukumu. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba hawa wachache tunawapata wanafanya kazi ambazo wanatakiwa kufanya kama majaji. Pongezi zangu vile vile kwa majaji wapya. Nimesikiliza viapo vyenu mlivyokuwa mkiapa na mlikuwa mkionyesha utayari wenu wa kuitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa huo utayari uwaweke tayari kwenda kufanya kazi katika kituo chochote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusianze baada ya kutoka hapa kutafutana kwamba nani anataka kubaki Dar es Salaam. Utakuwa umekiuka masharti ya kiapo chako. Jambo lingine ambalo ningependa kuwakumbusha siku zote, kama unaona unaanza kuwa na mashaka kwenye utendaji wako wa kutoa haki, siku zote rejea kiapo chako. Kiapo chako kina mambo yote ya muhimu ambayo unatakiwa kuyafanya. Vile vile hakikisha kwamba unarejea ibara ya 107 ibara A ibara ndogo ya pili ambayo inatoa masharti kama yale yale kwenye kiapo, kwamba utazingatia sheria katika kutoa uamuzi katika mashauri ya madai na jinai, kwamba utatenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi, kwamba hutochelewesha haki bila sababu za msingi, kwamba utatoa fidia kwa watu wanaoathirika kwa mujibu wa sheria. Tatu, vile vile utakuza na kuendeleza usuluhishi nje ya mahakama baina ya wale ambao wako katika migogoro. Vile vile utatenda haki bila kubanwa zaidi na masharti ya kiufundi. Na kwa bahati nzuri, Bunge mwaka jana lilitunga sheria kujaribu kuzuia kukamilisha mashauri kwa njia ya kiufundi ili mashauri yasikilize kwa njia zote. Jambo lingine ambalo ningependa kuwapa ni kuhusu afya ya akili, afya ya mwili, afya ya kiroho na afya ya nafsi yako. Ni mambo muhimu sana katika kufanya kazi ya ujaji. Ili uweze kufanya kazi ya ujaji, unahitaji uwe na afya nzuri, afya ya kiroho, afya ya kimwili. Mara nyingi majaji tunafanya kazi kwa muda mrefu tumekaa, wengi wana matatizo ya migongo, na kuna utani majaji wapya wanapofika mahakamani huwa wanaona majaji wazoefu wanatembea kwa shida shida. Sasa wengine hudhani ule ndio muondoko wa kimahakama. Yale ni matatizo ya mgongo ambayo yanatakiwa ujihadhari mapema. Jambo lingine ambalo ningependa tu kusema, mengi tutaongea tutapokutana. Nyinyi ni majaji wa karne ya 21. Ni karne ambayo ina changamoto nyingi, kwa hiyo unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Wengine wenu mmeondoka kwenye ofisi kubwa sana, kila kitu mlikuwa na wasaidizi wengi wanaofanyia, wengine kazi zenu zilikuwa ni kusema nimekubali au nimekataa, lakini kazi, jaji anafanya kazi mwenyewe, na anafanya kazi saa 24. Jaji hubeba majalada yake anakwenda nayo nyumbani, na siku hana wikendi, hana sherehe mbalimbali, kazi yake ni majalada yake. Kwa hiyo ni vizuri kwa huu muda mchache ambao mtapata kwenda kukabidhi ofisi, muanze kubadilisha maisha. Vile vile jaji sana sana anategemea malipo kutoka jamhuri tu. Ndiyo, wengine wanafanya biashara, lakini jaji kwa mfano, kama unafanya biashara halali ya bodaboda zimekamatwa na Fandesiro, unampigia simu akusaidie usiende mahakamani, hapo utakuwa umevuka mstari. Kwa hiyo kuna biashara nyingi ni halali, lakini majaji tunatakiwa tujiepushe kabisa, kwa sababu haitarajiwi jaji atavunja sheria au ataenda upande wa kushoto wa sheria. Jambo lingine ni elimu endelevu. Mara nyingi zamani tulikuwa tukiambiwa kwamba jaji anajua kila kitu. Hizo zama zimepita. Baada ya kuapishwa mtaingia chini ya himaya ya chuo cha mahakama ambacho kitawapa induction course ya mwezi mmoja ili muweze kutayarishwa kufanya kazi za ujaji, ili muweze kukimbia badala ya kutambaa siku ya kwanza unapofika mahakamani. Maana unapofika mahakamani siku ya kwanza, mwananchi wa kawaida atakuona wewe ni jaji, hawezi kuona sura ya jaji mpya. Kwa hiyo atategemea kazi utakayofanya itakuwa ni jaji ambaye anamudu kazi yake. Vile vile majaji wa mahakama ya rufani vile vile mtapata induction course ambayo ya wiki moja. Majaji sita wa leo vile vile na wale wawili walioapishwa mwaka jana mtawekwa chini ya majaji wastaafu, watawapa tamaduni za mahakama ya rufani. Nitawapa mfano tu. Unapofika mahakamani, jaji wa rufani, unapewa kesi na wenzako uisome rasimu ile, urudishe majibu. Unatakiwa urudishe majibu, sio unapewa nakala ya kutoa mawazo yako unakaa nayo wiki moja au wiki mbili. Huo sio utamaduni wa haraka. Mahakama ya rufani kesi huwa hazilali. Tunapoenda mikoani, kesi na hukumu zinatolewa zinabaki kule kule. Kwa hiyo huo ni utamaduni ambao kama ulikuwepo bado huko Mahakama Kuu, inabidi tuuache huko huko Mahakama Kuu. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo nitaendelea kukuomba kwamba bado upo umuhimu wa nyongeza za majaji, na ikiwezekana siku moja ifikie kwamba Tanzania tuna majaji 100 hadi 150, na nitakupa sababu kadhaa kwa nini bado tunahitaji majaji. Ukiangalia kwa muda wa miaka hii ya karibuni, wananchi wengi zaidi wanafahamu haki zao, wanakuja mahakamani, kwa hiyo mashauri yanazidi kuongezeka. Jambo lingine ni kwamba kwa muda wa miaka 55 baada ya uhuru, bado tuna mikoa ambayo haina mahakama kuu: mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Singida, Simiyu, Geita, Songwe, Katavi, Njombe, Songwe, Lindi, Mara na Kigoma. Hawa wote ni Watanzania, bado wanahitaji huduma ya mahakama kuu. Kwa bahati nzuri, mwezi wa 6 tutaweza kufungua mahakama kuu mbili, Musoma na Kigoma, na kila kituo kitahitaji angalau majaji wawili. Kwa hiyo ongezeko kutokana na maeneo ambayo yatajengwa mahakama kuu bado yatahitaji majaji zaidi. Mheshimiwa Rais, vile vile mahitaji ya majaji yataongezeka pindi mpango wa mahakama wa kujenga sasa mahakama kuu angalau katika mikoa ya Morogoro, Manyara, Singida, Geita na Njombe na Simiyu kabla ya mwisho wa mwaka 2020. Tunataka mikoa hiyo vile vile lazima iwe na mahakama kuu. Hapa tutahitaji support ya serikali kwenye budget na masuala mengine ambayo yatatusaidia katika kufanya kazi za kupeleka haki katika maeneo haya. Vile vile, Mheshimiwa Rais, kuna shughuli za ujenzi mwingi sana unaendelea hapa Tanzania ambayo ujenzi ukikamilika utaongeza mahitaji ya majaji kwa sababu mashauri yataongezeka. Kwa mfano, mahakama kuu, mahakama za mwanzo 12 ziko tayari kwa kuzinduliwa, na hizi zitakuwa ni sehemu ya kuanzisha mashauri ambayo yatafika hadi Mahakama Kuu. Mahakama Kuu Kinyerezi Ilala iko tayari, Waso Loliondo iko tayari, Mahakama ya Mwanzo Karatu iko tayari, Arusha Chini Moshi iko tayari, Totoe Songwe iko tayari, Mlowo Mbozi iko tayari, Mvomero tayari, Iguguno Singida iko tayari, Kagoma Korogwe iko tayari, Itinje Meatu iko tayari, Bereko Singida iko tayari na Robanda Serengeti iko tayari. Vile vile kuna miradi zaidi ya 36 ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi na itakamilika kabla ya tarehe 30 Juni mwaka huu, na hizi zote zitaibua mahitaji ya Mahakama Kuu. Vile vile Mheshimiwa Rais, kuna mpango wa kuanzisha mahakama 28 za wilaya, hasa katika wilaya za Tanzania ambazo bado hazina mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hii vile vile itaongeza mahitaji ya majaji siku za hivi karibuni. Ningependa Mheshimiwa Rais, baada ya kuelezea kuhusu mahitaji ambayo tutaendelea kushauriana na kukufata licha ya mzigo mzito wa bajeti ambao najua unaukabili, napenda vile vile kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa sekta ya sheria. Ili kuwapata majaji hasa wa Mahakama Kuu ni mlolongo ambao ni mrefu sana, na sekta zote muhimu za sheria zimehusika, na wao ndio wameona kwamba nyinyi mnafaa na majina yenu yakaingizwa katika mtiririko hadi leo kuweza kuapishwa. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana wale wote ambao waliitikia wito wetu na kuweza kuleta majina vile vile na kutoa CV na mapendekezo kuhusu majina ambayo mengine yamesomwa hapa. Ningependa vile vile kuwashukuru wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, wametambulishwa mbele yako Mheshimiwa Rais. Kuna wakili mwandamizi Georgina Mulebia, yeye ni mjumbe, Profesa Angelo Mapunda, Profesa Adelardus Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, vile vile ni mjumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Dr. Feleshi, jaji kiongozi, vile vile ni mjumbe, Mheshimiwa Jaji Stella Mugasha, jaji wa rufaa, vile vile ni mjumbe. Hao wote walifanya kazi yao kwa uadilifu mkubwa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata majaji ambao Rais amewaamini, vile vile kupitia Rais wananchi wa Tanzania wanaweza kuwaamini. Pengine Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwamba mara nyingi tunapopata majaji, Mwalimu Nyerere wakati wa katiba hii ya Jamhuri inazungumzwa, aliwahi kutuambia kwamba mara nyingi unapokuwa na viongozi, katiba inapotoa nafasi kwa viongozi, kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanyika ni kuwaamini viongozi kwamba wamepitia kwenye tanuri zuri na tumeweza kuwapatia Watanzania majaji wazuri, kwa sababu tarehe 15 Februari, hii ilikuwa ni mwaka 1962, ilikuwa ni miezi miwili tu baada ya uhuru wa Tanganyika. Bunge la Tanganyika liliagiza serikali ya uhuru wakati huo itayarishe rasimu ya marekebisho ya katiba ya uhuru wa Tanganyika ya mwaka 1961 yatakayowezesha nchi ya Tanganyika kuwa jamhuri. Sasa mazungumzo yaliyohusu nafasi ya ujaji nadhani bado yana umuhimu kwa tafsiri ya kazi zenu hivi leo. Sasa maneno yaliyosemwa na Mwalimu Nyerere wakati huo akiwa ni mbunge wa kawaida kabisa, alielezea umuhimu kwamba wakati mwingine Mwalimu alisema lazima wananchi wawe na imani kuwa viongozi kama majaji watakuwa ni majaji wa haki. Kwa hiyo wananchi wanakukopesha kwanza kwamba wewe ni jaji wa haki, kwamba kwa hiyo akasema anapowasikiliza wabunge anaingiwa na wasiwasi kuwa watu wanazidisha kutokuwa na imani bila kuwa na sababu za msingi. Tuwachukulie kwamba tuna majaji wazuri katika mahakama zetu, alisema Mwalimu, lazima tuwe na imani hiyo, maana bila kuanza kuwa na Na kuwaamini viongozi waliopatikana kwa mujibu wa katiba, hakutakuwa na haja ya kuwa na hiyo katiba. Kwa hiyo tunaamini kwamba majaji wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, Rais ameaminiwa na wananchi, kwa hiyo zao la mtiririko huo ni watu wazuri. Mheshimiwa Rais, naomba Watanzania waamini majaji wapya wana dhamira njema katika nafsi zao na watafanya kazi kwa mujibu wa viapo vyao. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa majaji wapya. Naamini mkitenda haki kwa kuzingatia katiba, sheria na utamaduni wa kimahakama, bila shaka Mwenyezi Mungu apenda. Mheshimiwa Rais.